Na mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Na mtazamaji, sote tunafahamu kwamba kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anazidi kusubiriwa kutangaza viongozi ambao wataweza kumrithi kama kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja. Hii ni kutokana na uamuzi aliyoweza kuwafanya wiki iliyoweza kupita kumteua aliyekuwa gavana wa kaunti Kakamega pamoja na aliyekuwa gavana wa kaunti Mombasa Mheshimiwa Ali Hassan Joho na Mheshimiwa Wycliffe Oparanya kuwa viongozi wapya katika chama cha Orange Democratic Movement, huku viongozi wapya wa Azimio la Umoja wakitarajiwa kutangazwa wakati wote kuanzia hivi sasa. Ila mtazamaji, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, sote tunafahamu ya kwamba kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ndiye kiongozi ambaye yuko katika nafasi njema ya kumrithi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kisiasa kama kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja. Ila sote tunafahamu ya kwamba katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2022 kiongozi mkuu wa chama cha Kenya Bi Martha Karua aliweza kuwa na wadhifa mzuri katika muungano wa Azimio la Umoja. Hivyo basi huenda akawa pia ni baadhi ya viongozi ambao huenda akaweza kukabidhiwa wadhifa huo na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga sawia na Bi Charity Ngilu, kutokana na habari za hivi punde ambazo zimekuwa zikisambazwa katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii. Huenda akaweza kukabidhiwa wadhifa wa kuwa kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja na kuwa kiongozi wa kike ambaye ataweza kusimama katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027. Je, mtazamaji, wa mtazamo wako ni upi kutokana na watu kumkubali Mheshimiwa Kalonzo Musyoka? Itakuwa vyema endapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kumkabidhi jukumu hilo Mheshimiwa Kalonzo Musyoka? Nifahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section, na pia ningependa uweze kusubscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.